Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3 na mara nyingi sana duniani kote siku kama ya leo tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz huwa anavifanya siku ya wanawake duniani, utagundua kwamba mwaka huu kuna kitu cha tofauti kabisa ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Unajua mara nyingi sana msanii Diamond Platnumz siku za nyuma 2021, 22 pale 2018, ikifika siku kama ya leo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, na 2020 pale kuna kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya, kila mmoja alikuwa anashangaa kwa sababu aliposti picha ya wanawake wote ambao ameshawahi kutoka nao kimahusiano kimapenzi. Hapa kuna Tanasha Donna, kuna Wema, kuna Hamisa, kuna Zari the Boss Lady pamoja na wanawake wote pale. Akawaposti na hapa chini akaandika caption nzuri kabisa, akasema kwamba nyie ni wanawake muhimu sana katika maisha ya kwangu. Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuandika mwaka 2020 pale. Watu wengi walisema hili ni jambo la busara kabisa la Diamond Platnumz kulifanya. Unajua siku za nyuma msanii Diamond Platnumz alikuwa anawaposti wanawake ambao amezaa nao tu, lakini ile siku aliamua kuwaposti wote hadi Wema Sepetu akamposti pale akasema nyie ni wanawake muhimu sana katika maisha yangu. Hii ilikuwa ni 2020 pale. Sasa leo hii watu wengi walikuwa na shauku kuona kwamba Diamond Platnumz atafanyaje, na juzi tu hapa alitangaza kwamba ameachana na Zuchu na issue kama hizo, lakini baadaye ikaonekana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamerudiana tena. Hivyo watu wengi walikuwa wanatarajia siku hii ya leo basi Diamond Platnumz atamposti mama yake mzazi, lakini pia atamposti Zari the Boss Lady na bila kusahau atamposti Zuchu. Sasa leo msanii Diamond Platnumz amefanya jambo la tofauti kabisa, jambo ambalo hajawahi kulifanya tangu tumjue Diamond Platnumz. Hadi hivi ambavyo ninaongea hii habari ni saa 3 na msanii Diamond Platnumz amemposti mwanamke mmoja tu hii siku ya wanawake duniani. Asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz atamposti nani. Leo hii Diamond Platnumz amemposti huyu anaitwa Zuchu. Kwa mara ya kwanza kabisa amemposti Zuchu peke yake, hajamposti mama yake, hajamposti nani, amemposti Zuchu. Hii inamaanisha kwamba msanii Diamond Platnumz anatamani sana Zuchu ajue kwamba kwake yeye ni wa thamani sana, ndio maana amemtengea siku hii maalum kabisa, siku ya wanawake duniani, na kuposti picha ya Zuchu peke yake, na hajamposti mama yake, hajamposti Zari, hajamposti mwanamke yeyote kama ilivyokuwa zamani. Alikuwa anawajumuisha wanawake wote, lakini this time Diamond Platnumz ameamua kumposti mwanamke mmoja tu, na hii ni kama namna moja au nyingine ya kumwaminisha Zuchu kwamba yeye ni mwanamke wa pekee kabisa katika maisha yake. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anasema kweli Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa, lakini unahisi mama Diamond Platnumz atachukuliaje hili jambo kwamba mwanae kipenzi hajamposti lakini amemposti Zuchu? Hilo ndio jambo ambalo linashangaza watu wengi sana siku ya leo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Hapo chini andika komenti yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.